هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. عباد الله، إن من فضل الله وكرمه أن جعل للمسلمين مواسم يستكثرون فيها من العمل الصالح، ومنها عشر ذي الحجة. فينبغي لمن وفقه الله أن يعرف لهذه الأيام فضلها فيحرص على الاجتهاد فيها. ومن فضائل هذه الأيام أقسم الله تعالى بها في مطلع سورة الفجر قائلا: والفجر وليال عشر. Ndugu Waislamu, Jumaa letu leo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 1441 kalenda ya Kiislamu, tunabudi kumshukuru Allah Jalla waala kwa kutufanya kuwa miongoni mwa wale ambao wamekaa na kuwezeshana juu ya maneno matukufu ya Allah Jalla waala, juu ya muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika katika fadhila, miongoni mwa fadhila ambazo Allah Jalla waala amewapa Waislamu na ukarimu wake kwa Waislamu ni kuwapa misimu mingi, misimu ambayo ndani yake ina wingi wa thawabu, misimu ambayo Waislamu wanazidisha kufanya mema katika amali nzuri nzuri ili wapate thawabu za kutosha, wapate kupata rehma ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama. Kwani siku ya Kiyama matukio yatakuwa kama hivi: fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mizani itapima mema na itapima mabaya. Kwa hivyo thawabu na madhambi zitapimwa. Endapo yale mazuri thawabu zitakuwa nyingi, zitakuwa nzito, basi mtu huyu amefaulu, ataingia peponi. Na ama madhambi yatakuwa mengi, mazito, yamekithiri, yamezidi thawabu, basi huyu mtu atapata hasara. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hivi ndio maana Allah Jalla waala kwa huruma zake akatuletea misimu ya kuweza kufanya amali nyingi, amali kidogo lakini thawabu nyingi zaidi. Miongoni mwa hii misimu ni hizi siku 10 ambazo tuko nazo hivi sasa, leo ikiwa ni siku ya 3 ya Dhul Hijjah. Inafaa kwa kila Muislamu ambaye Allah atamwafiki, atamuongoza, atampa afya, awe amebaki katika hali nzuri, basi yafaa mtu ajue kwanza fadhila ya hizi siku ili afanye bidii. Huu ni wakati wa kufanya bidii ili kuzipata zile thawabu. Kwa hiyo watu wasikize kwa makini yale machache ambayo tumeyatayarisha, ili kusudi kila mmoja akitoka hapa awe anazidisha katika yale ambayo alianza, basi azidishe kwa yale ambayo yamebaki. Miongoni mwa fadhila ya hizi siku ni kwamba Allah Jalla waala ameapa katika mwanzo mwanzo wa suratul Fajri akisema wal fajri. Anaapa kwanza na swala ya fajiri. Wakati wa swala ya fajiri akauapia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu haapii jambo ila hilo jambo ni kubwa, lina uzito na lina fadhila na heshima kubwa sana. Walayalin ashir, na Mwenyezi Mungu anasema na naapa kwa hizi siku 10. Wafasiri wengi wamekubaliana hizi siku 10 ni hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhul Hijjah. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, afdalu ayami dunya al-ashr, bora ya masiku ya dunia zile siku 360, bora yake ni hizi siku 10. Nasema hizi ndizo siku bora katika siku zote za dunia. Ndani yake katika hizo siku 10 kuna siku zingine ambazo pia nazo hutangazwa kama bora. Kwa mfano Ijumaa ni siku bora ya wiki, imetajwa hapo ndani, ipo ndani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, wala mithluhunna fi sabilillah, wala yani hakuna mfano wa zengine katika zile ibada ambazo Waislamu wanafaa kufanya, imma jihad, pia jihad haiwezi ikashinda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Wala mithluhunna fi sabilillah, wala hizi siku 10 hazifananishwi na siku yoyote katika hata jihadi pia haiwezi ikashinda hizi siku 10, isipokuwa akasema illa rajulun ufira wajhuhu biturabi, isipokuwa mtu ambaye uso wake umeingizwa kwenye mchanga. Ina maana mtu ambaye atakufa. Kwa mfano kama mtu ameenda jihadi, basi aende asirudi, ameenda na mali yake, ameenda yeye mwenyewe na asirudi, kila kitu chake kimalizike, ndipo ataweza kushinda hizi siku. Kwa hivyo sio siku za kuchezea, ni siku ambazo Waislamu wafanye bidii. Kisha wa anna hadhihi al-ayyam tajtami'u fiha ummahati al-ibada, na hizi siku 10 ndani yake kuna kusanyika mama wa ibada zote. Kuna ibada ambazo ni kubwa kuliko zingine, ziko hapo ndani, zimekusanyika ndani ya hizi siku 10. Ikiwa ndani yake kuna nini? As-salatu, kuna sala. Swala hapa inaweza kuwa swala zote ambazo tunaswali ama ile swala ambayo itaswaliwa swala ya Eid. Kwa hivyo ndani ya hizi siku 10 kuna ibada ya sala. Swala zote ambazo tunaswali inapatikana ndani. Wasiyam, ndani ya hizi siku 10 kuna saumu. Mbali na hii saumu ya sunna ambayo tunaifunga saa hizi kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 9, hii sio kuwa ati ni saumu ya lazima, hapana. Ni mtu katika yale ambayo yanatakana kufanywa katika hizi siku 10. Afanye, afunge. Kama ameona ana uwezo wa kufunga afunge, ndio atengeneze thawabu zake zaidi. Lakini kuna saumu ambayo haifai mtu kuikosa kabisa, ambayo ni saumu ya Arafa. Katika hizo siku 10 kuna siku ya 9, hii saumu mtu afanye bidii pia, nayo sio lazima. Usifikiri ati pia utalazimishwa ufunge Arafa. Kama unataka pepo funga Arafa, kama unaitaka. Lakini na kama bado unataka kujiongezea thawabu zako, points ziwe nyingi, endelea, unaweza ukafunga kutoka mwanzo mpaka siku ya 9. Vile vile ndani yake kunapatikana nini? As-sadaqa. Kunapatikana sadaka. Watu wanachinja kisha wanagawanya wanyama, wanatoa sadaka nyama ambazo wanyama ambao wamechinjwa, nyama zinatolewa sadaka. Na vile vile ndani ya hizi siku 10 ni bora zaidi mtu kutoa sadaka. Mbali na kungojea ile siku ya Eid, ni bora zaidi mtu kutoa sadaka. Kwa nini itakuwa bora hiyo sadaka nikiitoa saa hizi? Kwa sababu hizi siku 10 bora ndizo ambazo amal zote nzuri Allah anazipenda zaidi. Allah anapenda zaidi mja wake akitoa sadaka ndani ya hizi siku 10. Kwa hivyo usirudi nyuma katika jambo hili. Pia vile vile kunapatikana nini? Alhajj. Kuna hija ndani yake ambayo ni ibada kubwa miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu. Wala yatati dhalika fi ghairihi, wala hii haiwezi kuja katika siku zingine zozote ndani ya hizi tu siku 10 ambazo tumezungumza. Maneno haya yanapatikana katika Fathul Bari. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min ayami a'dhamu inda Allah, hakuna siku ambazo ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu mbele ya Allah jalla wala, wala ahabu ilaihi, wala siku ambazo zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, minal amal fihinna, zenye ambazo mtu atafanya amal ndani yake. Akasema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko hizi siku. Hizi siku Allah anazipenda sana, hizi siku ni bora sana, hizi siku ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu jalla wala. Faakthiru fihinna. Sasa hapa kaimiza ibada maalum, kisirisheni, zidisheni, zidisheni ndani yake, minat tahlili watakbiri watahmidi, zidisheni mtu kusema la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah. Ni maneno mepesi sana, lakini yatakuwa na shida mtu kuyatamka, kwa sababu shetani naye pia anataka kukuzuia zuia ili hizo thawabu usipate. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ufanye bidii kwamba mimi inabidi niyatamke haya maneno kila wakati. Yaani kila wakati, hata kama unafanya biashara zako, hata kama huko kazi gani, lakini sasa ile umekumbuka, yataje ya maneno la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, Allahu akbar. Yaani kwa sababu kuna wakati utafungika, hutapata hiyo nafasi, makastomers watajaa, utashindwa. Ukipata nafasi hata kama ni manamba, unapiga kazi huko, unapiga kelele huko stage, Kisoma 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 kisoma. Ukipata nafasi kidogo, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Kisoma kisoma kisoma, umerudi kwenye kazi yako. Hivyo hivyo, at least ikifika jioni, umepiga kitu cha kutosha.
Umefanya nyingi. Kwa hivyo watu wakithirishe kuzitaja, kuyataja haya maneno matatu, hizi vilima vitatu. Usisahau la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Na ndani ya hizo siku 10 vile vile kunapatikana yaumu Arafa. Kuna siku ya Arafa. Sasa tutakwenda mpaka ikifika siku ya Alhamis, itakuwa ni tarehe 9. Na watu pia wakumbushane kumbushane, maana watu saa nyingine wanasahau. Saa nyingine mpigie simu mwenzako, asalamu alaikum, unajua kesho ni Arafa. Mkumbushe ndugu yako Muislamu, utapata thawabu. Angalia vile thawabu zinavyotafutwa. Kule kumkumbusha wewe umepata thawabu. Kumbushe watu, wakumbushane angalau siku usipite. Kwani siku ina nini? Siku hii ni siku ambayo yukthiru fihi al-itqu minan nar, watu wanaachwa huru na moto katika hii siku wengi sana. Allah anasema akaapa kwa hizi siku, wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Aliapa katika hizi au maneno haya. Sasa hebu tuyachambue ni wapi ambapo yameapiwa kwa Arafa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-yawmul maw'ud, siku ambayo imeahidiwa, ambayo Allah ameiapia. Wal yawmil maw'ud, Allah anaapa na apa kwa siku ambayo imeahidiwa itakuwa hii ni siku ya kiyama. Akasema ni yaumul qiyama. Wal yawmil mashhud, na hii siku ambayo imeapiwa na Allah akasema washahidin wa mashhud. Hii siku anasema ni yaumu Arafa. Yaumul mashhud ni yaumu Arafa. Kwa hivyo ni siku kubwa, siku ambayo Allah ameiapia, sio siku ya kuifanyia mzaa. Ndugu yangu Muislamu, kama vile vile unavyoapiwa kuhusu swala ya fajiri, usifanyie mzaa. Vile vile unavyoapiwa kuhusu swala ya asri wala asri, usifanyie mzaa. Ni vitu vikubwa, vitu vya thamani. Na akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan minan nari min yawmi Arafa. Hakuna siku ambayo Allah anaacha waja wake huru na moto, kuacha free kwamba leo nimewaepusha na moto. Hakuna siku kuliko siku ya Arafa. Siku ya Arafa watu huachwa huru na moto. Sasa sisi wenyewe ndio labda tutafute huo moto. Kwa lazima mtu atafute moto. Kutoka asubuhi anatafuta moto tu. Kwa hivyo madhali tumeachwa huru, ni wajibu wetu kuitafuta pepo katika hii siku kwa zaidi na zaidi. Wa innahu, na siku hii sasa hapa ni kule Haji, wakiwa katika viwanja vya Arafat. Wa innahu la yadnu, Allah jalla waala usonga karibu. Maana ya kusonga karibu hapa haina maana kwamba anashuka mpaka asonge hapa, sio masafa, bal karama zake, fadhila zake, yani wanaangalia zaidi watu wanavyokuwa pale Arafat. Akiangalia, thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajivunia kwa wale waja wake, anawajivunia kwa malaika, anawaambia malaika wake, angalieni waja wangu wametoka sehemu za mbali, wamejaa mavumbi, wamekuja kwa ajili yangu mimi, nimewasamehe. Anawaambia malaika, nimewasamehe. Katika hadithi hii anauliza Allah jalla waala, ma arada haulai. Allah anawaambia wale malaika kwa kujivunia, huku anasema ma arada haulai. Ha? Lipi wanalolitaka hawa waja wangu? Hawa wataki isipokuwa msamaha, wamekuja kuomba msamaha hapa, kwa hivyo na mimi nimewasamehe. Sasa na je, wale ambao hawakwenda huko nao watapata nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa, saumu ya siku hii ya Arafa, ambapo sasa mahujaji hawaruhusiwi kufunga, hawaruhusiwi kufunga, lakini wale ambao hawakujaliwa kwenda wao ndio wanafunga. Sasa Mtume sallallahu anasema saum ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi, nadhania kwa Mwenyezi Mungu na natarajia kwa Mwenyezi Mungu, ninayo matarajio kwa Allah jalla waala, annahu yukaffiru sanata allati qablahu, kwamba Mwenyezi Mungu kwa saumu hii ya Arafa itakuwa sababu ya waja wake kuwafutia makosa ya mwaka uliopita, wasanata allati ba'dahu, na mwaka ambao unakuja baada yake. Kwa hivyo mwaka uliopita umesamehewa na mwaka unaokuja pia unasamehewa. Sasa mbona hapa panakuja maneno ambayo yanachanganya? Kwa hivyo nikae free tu niseme sasa mwaka jana pia nilifunga Arafa, hata nisipofunga mwaka huu, hii si nilisamehewa ule mwaka na mwaka huu? Hapana, funga kila ikija, funga. We unajua una madhambi mangapi?
Nani ana uhakika wa madhambi yake ni mangapi? Nani anayo hesabu ya madhambi yake? Kwa hivyo sijikadirie, bali kila siku mwanadamu anafanya makosa. Kuna makosa anayoyajua na makosa asiyoyajua. Na vile vile, je, utaki kusamehewa kama alivyosamehewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyoambiwa liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisamehewa makosa yake yote yaliyotangulia na yale yanayokuja, mpaka akatufundisha dua tuombe, Allahumma ghafirli ma qaddamtu wa ma akhartu, ewe Mola nisamehe yale niliyoyafanya na yale nitakayoyafanya. Haina maana kwamba utayafanya, bali huenda ukayafanya. Naam. Wa min afdalil ayami al-ashr, na miongoni mwa fadhila ya hizi siku 10, anna fiha yaumun nahri, ndani yake kuna siku ya kuchinja, siku ya mwisho sasa ambayo itakuwa Ijumaa kama hatukosei. Kifika hii Ijumaa tena, angalia ilivyoingia hii siku. Allah jalla waala baada ya corona anatupatia kitu cha kututuliza nyoyo zetu. Baada ya machungu ya corona pia anatupatia kitu cha kutuliza nyoyo zetu. Utafunga Alhamis yenyewe imechanganyikana na sunna ya Alhamis, na vile vile itakuwa ni siku ya Arafa, tena ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhul Hijjah. Kisha Ijumaa itakuwa ni Eid, siku kubwa, kisha ni sikukuu ya wiki. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kama hatatukuzwa Allah hapa, sijui atatukuzwa wapi. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Tukuza, adhimisha alama za Mwenyezi Mungu, wewe utaonekana wewe ndio kweli una imani ya takwa. Tukuza, funga siku ya Arafa, umetukuza shaairi za Mwenyezi Mungu. Siku hii ya 10 sasa inaingia. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, adhamul ayyam inda Allahi ta'ala yaumun nahri, siku kubwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika hizi siku 10 zote sasa ni siku hii ya nahari. Sasa hii nayo ni kubwa. Haya ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaongeza siku nyingine akasema, thumma yaumul qar, kisha siku ya qar. Siku ya qar ni gani? Siku ya 11. Kwa nini? Ndipo maujaji wao wamerudi pale Mina na wametulia pale Mina, mahali patukufu. Naam, ndugu yangu Muislamu, yote haya tumeyaleta ni kwa sababu tu imizana kufanya bidii angalau kuweza kuzipata hizi thawabu. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii siku, ma amila ibnu Adam, hajapofanya mwanadamu amali yoyote akafanya hii amali akaifanya yaumun nahari, siku ile ya kuchinja. Yani ina maana hii siku ya kuchinja, amali ziko nyingi, lakini atakayefanya hii amali ya kuchinja siku hii, anasema Bwana Mtume sallam, ma amila ibnu Adam, hajafanya amal mwanadamu yaumun nahari, siku hii ya kuchinja, ahabu ila Allahi, ikawa hiyo amal inapendeza kwa Mwenyezi Mungu. Yani ikaingia Ijumaa, halafu we ukasali au toa sadaka au kaenda ukazuru makaburi kwa mfano, au kwa wazuru wagonjwa, yani ukafanya amali zote, lakini bado hujafanya amali ambayo inapendeza kwa Mwenyezi, yani ahabu, inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu min ihraqi dami, kuliko mtu kumwaga damu ya mnyama. Atakayemwaga damu ya mnyama siku hiyo, basi amefanya amali kubwa inayopendezwa zaidi, pendeza zaidi kwa Allah jalla waala. Wa innahu, na ni kwamba huyo mnyama utakayemchinja, la yu'ta yauma alqiyama, ataletwa siku ya kiyama, biquruniha, akiwa na pembe zake, wa ash'ariha, akiwa na nywele zake, wa adhlafiha, na kwato zake, wa inna dama, na pale unapomchinja sasa, hapo ndipo kuna yote. Wa inna dama la yaqa'u min Allahi bimakanin, na hakika thawabu zitaanzia kupatikana pale mahali tu damu inaanza kutoka, kabla an yaqa ila bil ardi, kabla haijafika kwenye ardhi. Yani sasa ile inaanza kutoka, zishaandikwa nyingi sana, zinaandikwa kabla damu ifike chini. Ujue kweli ni ibada ambayo Allah jalla waala anaipenda zaidi. Akasema nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fatibu biha nafsa, zisafisheni nafsi zenu kwa kufanya hilo tendo.
Zitakaseni nafsi zenu kwa kuchinja mnyama, jitafutieni thawabu nyingi kwa kuchinja mnyama siku hiyo. Allahu akbar. Kama ulikuwa hujajiandaa, basi nenda ujiandae. Kama ni leo utatoka uende ukatafute mbuzi, utafute mnyama ambaye atapita kwa haraka haraka, ambaye ni kama umeamua kondoo aanzie miezi 6. Kama ni kondoo ndio umeamua kumchinja, anaanza akiwa na miezi 6, asiwe chini ya miezi 6. Kama ni mbuzi mwaka mmoja, tafuta mbuzi mwenye ambaye ana mwaka mmoja. Na kama ni ng'ombe miaka 2, na kama ni ngamia miaka 5 kuendelea. Kuku hajatajwa, tafadhali usije ukaniuliza baadaye. Nakwambia mapema, hakuna jogoo. Vile vile awe mnyama hana aibu, hana aibu yoyote. Kuna aibu gani lakini amezitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Arba'u la yujizina fil adahi, wanyama wenye na sifa aina 4 hawaruhusiwi katika udhuhia, hawaruhusiwi kuchinjwa hiyo siku. Labda tu mwenyewe umeamua tu kuchinja kitoweo. Ukichinja mnyama ambaye ana hizi sifa 4, basi tutakuwa labda umechinja, tusema jamani tule tu hivi, hata kuna lazima thawabu, tuchinje tuleni tu kitoweo tu cha chaidi. Ala aura, chongo, asiwe ana chongo, jicho lake halioni. Albayinu auruha, uchongo wake umebainika, unajulikana. Au haoni macho yake yote mawili, tena inaonekana kweli huyu mnyama haoni. Asibainike kama haoni, lakini ni kwa mbali, hiyo haina shida. Na wewe huwezi kumpeleka kwa daktari akapimwe macho. Wewe huwezi kuenda na mbuzi kwa daktari, mwambie daktari mpime huyu mbuzi kama ni short sighted ama ni long sighted. Hakuna. Huwezi. Kwa hivyo lazima ibainike kweli haoni. Wal arja albayinu thal'aha, mnyama ambaye albayinu dhal'uha, mnyama ambaye ni kiguru, anatembea kwa kupiga hii mguu mmoja, ambaye inabainika akitembea kweli anaenda akionekana kweli huyu mnyama ni kiguru, huyu hapana, labda iwe kwa siri sana. Wala ajfa wal marida albayinu maraduha, na mgonjwa ambaye ugonjwa wake unaonekana. Kuna wanyama wengine ni wagonjwa na ugonjwa pia unaonekana, huyu hapana. Wala ajfa allati la tunqa, na mnyama aliyekonda ambaye hana mafuta. Usichinje mnyama wa aina hiyo, lazima uchinje mnyama ambaye amenona, mnyama mzuri ambaye itakuwa atapendeza kwa watu. Na unakatazwa vile vile mambo mengine yatazungumzwa labda siku ile ya Idi. Ukichinja mnyama ni haramu, ni makosa kuuza ngozi au kuuza chochote katika mnyama. Ndugu yangu Muislamu, naomba nifunge hutuba yetu hii kwa aya mbili katika sura Al-An'am zinazohusu hili janga la corona. Tusingependa kulisahau, tutaje kwa kupita. Kwa nini? Kwanza tukumbushane kwamba corona imeletwa, Allah Jalla waala ameileta kwa sababu ya takhwifu, kuwaogopesha waja wake wazidi kumwogopa Allah Jalla waala, na kweli watu wanaendelea kumwogopa. Vile vile takhwifu hii iwe watu watamwogopa Mwenyezi Mungu kwa kutofanya maasia na ukafiri. Na vile vile imeletwa ni balaa, yani ndani yake kuna misukosuko mingi, shida zimeingia, ili watu wazidi kumjua Allah Jalla waala. Allah anasema walaqad arsalna ila umamin min qablik, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walaqad arsalna ila umamin min qablik, na bila shaka tulituma kwa umma ambazo zilipita huko nyuma kabla yako wewe Muhammad. Sio hawa tu ambao tunawaletea shida na matatizo na misukosuko, hata huko nyuma kuna wengine ambao tuliwafanyia hivyo hivyo. Fa akhadhnahum bil ba'sa'i, tukawakamata kwa shida na njaa. Alba'sa wametafsiri ashiddatu waljuu, kwa shida na njaa. Hebu iangalie corona imeleta nini? Shida zimekithiri na njaa, usiseme, usiongee, usiongee, mpaka tajiri pia analia. Wadharra, na vile vile madhara, yani almarad wazamanatu, maradhi tena, alafu na maradhi hayo, maradhi yaliyotajwa kwanza ya kawaida, halafu na maradhi chronic imekuja, lakini imeleta maradhi ambayo yameshangaza ulimwengu, hayana dawa. Mpaka leo dawa ya corona haijapatikana Waislamu, hakuna. Unafikiri ukimwi? Ukimwi ilikuwa rahisi, watu wakapata dawa haraka haraka, eh? Dawa yenyewe ukiangalia humo ndani pia iko na madhara yake.
Kwa nini? Sababu ukimwi unaambukizana. Kuambukizana kwenyewe unakuja kwa njia mbaya, kwa njia ya maasia. Lakini korona haiji kwa maasia bwana. Hata wapate watu wanafanya maasia, hapana. Hata yule ambaye ametulia tu afanye maasia, korona itamchapa kama mwenyewe ametaka. La'allahum yatadarraun, hili ndilo lengo. Allah alileta hivi kwa malengo ya nini? Ili waweze kutubu na waweze kunyenyekea Allah jalla waala. Kwa hivyo malengo ni hayo, sio watu wapige tu kelele. Kwa Muislamu ajue hilo kwamba oh, hii korona ipo, Allah ni mkubwa kweli. Sasa umeelewa, kumbe Qur'ani inatupeleka kwamba tujue hii korona imekuja kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hivyo iwe rahisi kwetu sisi kurudi kwa Allah kuliko watu wengine. Watu wengine kurudi kwa Allah itakuwa matatizo kuliko sisi ambao tunamjua Allah. Falaula, sasa Mwenyezi Mungu anauliza, falaula, mbona basi idh jaahum ba'suna, inapokuja adhabu yetu. Sasa hapa Allah anashangaa na wanadamu, tunawaletea adhabu, tunawachapa, wanamwaika ulimwengu mzima, watu wanakufa, watu wanalia. Wacha Kenya hapa watu hawajakufa wengi, lakini zile nchi ambazo watu wamekufa wengi. Na mbona basi wakati adhabu zetu zinapokuja, tadarra'u, mbona wasirudi nyuma wakaamini Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaondolea? Mbona watu wasirudi kwake ili tukaondolewa ili janga la korona? Anasema hivyo Allah jalla wa ala. Walakin, isipokuwa kasat qulubuhum, nyoyo zao zimekuwa ngumu sana hawa watu. Wazayyana lahum shaitan, shaitan akawapambia makanu yaamalun, yale matendo yao mabaya wanayoyafanya. Kwa mfano, siku nyingine tunasikiza radio, nasikia kuna kina mama wanalia, anasema sasa tulikuwa tunauza mili yetu, tunapata pesa, tunanunua chakula, tunanunulia watoto. Sasa tutaenda kuuza wapi? Yani badala ya watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, watu wanalia juu ya maasi waendelee kuyafanya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa likafati lil muslimin fastaghfiruhu innahu huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfirah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasulan wa nabiyyan wa anna Isa sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min wa anna al jannata haqq wa anna an-nara haqq. Allahumma faqihna fi ad-din. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama ataakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma asrif 'anna hadha al bala wal waba. Allahumma asrif 'anna hadha al bala wal waba. Allahumma asrif 'anna hadha al bala wal waba. Allahumma inna na'udhu bika min al judham wa sayyi'il asqam birahmatika arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqimi salah.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟